Wasiwasi?
Wengi wana wasiwasi,
Wakina nani?
mashabiki na wadau wa Coastal Union, ina mashabiki wengi sana.
Ah, wadau wetu hawana wasiwasi.
Sisi tuna mashaka hata uende ukawa na wasiwasi.
Mimi nikawa na wasiwasi? Mimi sina wasiwasi wowote kuhusu kubaki ligi kuu. Hiyo ni kawaida kwa Coast, imezoeleka kubaki ligi kuu, it's normal situation kubaki, lakini story ni kwamba tumalize nafasi ya nne, si ndio bwana? Ama tuwe mabingwa. Lakini kuhusu kubaki ligi kuu it's normal, ni kitu cha kawaida kwetu. Kwa hiyo tutaenda kucheza michezo mingine, tutapata alama, tutasogea juu.
Kuna wengine walikuwa wanaona pengine haukuliona hili mwanzoni kwa sababu tambo zilikuwa nyingi sana mbele ya Simba.
Hauwezi kukubali unyonge. Hata kama wewe unaenda kupigana na mtu utaenda kinyonge kwa sababu mtu mkubwa, hauwezi kukubali unyonge.
Na hilo ulikuwa unalijua hilo.
Tulikuwa tunafanya kwenye nafasi yetu ya kuwahamasisha mashabiki zetu waje kwa wingi uwanjani. Haimaanishi kufanya vile ni lazima ushinde mchezo ama haki itakuwa kwako ya kushinda, sio. Tumepoteza kwa sababu za kiufundi, haihusiani na hamasa ambayo tulifanya nje ya uwanja. Hii tunabidi tuifunike, tuangalie mchezo unaofuata mbele. Mashabiki zetu na wanachama wakaze roho. Kuna mchezo tarehe 6 dhidi ya Mtibwa, tutakwenda kujiuliza vizuri pale.
Licha ya kupoteza msemaji, baadhi ya wachezaji wenu wameonekana kuwa na kiwango bora sana.
Kuna mtu anaitwa Bakari Msimu, mmemwona Kiala Lasa Congolese International, kiungo wa mpira yule Bakari.
Kiala.
Sawa, tumepoteza, lakini kuna mtu pale katingishwa maini, uliona Rama, uliona kuona pembeni pale, eh?
Yupi? Yupi?
Simjui jina mzaji wao kaingia pale katingishwa maini, Bakari kaenda kidogo afunge, haijawa kwetu. Ah, shukrani. Simba kwenye kucheza lazima umheshimu. Ana quality kubwa uwanjani, si ndivyo? Tumejaribu kulifanya hilo kwenye ubora mkubwa sana, lakini namna ambavyo tunazidi kutengeneza nafasi na si kuzuia, tumekuwa tukifanya makosa kiufundi. Angalia magoli ambayo ametufunga. Tume attack moja, wamepata mpira, wamefanya counter na wao wameenda wamepata goli la kwanza. Goli la pili tumejaribu ku maintain line juu, wamepiga mpira wa nyuma wa beki wamepata goli. Kwa hiyo ni mchezo ambao tumepoteza si kwa uzembe, lakini tumepoteza kwa makosa ya kiufundi. Yeye alikuwa na mchezo mzuri zaidi kuliko sisi na sisi tumeangusha mchezo. Focus yetu sasa ni kuangalia michezo inayofuata. Huu tunawachana nao, tunaangalia mbele.